Hello mtazamaji wa Baharia Online TV, uhali gani na habari yako? Leo hii kwa mara nyingine tena tuko sehemu nyingine ya kivutio cha utalii hapa mkoani Songwe. Kama ambavyo tumekujuza vivutio kutoka mkoa wa Mbeya, leo hii tuko mkoa wa jirani na Mbeya, mkoa wa Songwe. Eneo hili ni eneo la Mbozi ambalo limejipatia maarufu sana kutoka mkoa wa Songwe, na pengine tunaweza tukasema mkoa wa Songwe una umaarufu kupitia eneo hili. Ukitaja eneo la Kimondo kutoka mkoa wa Songwe katika wilaya ya Mbozi, basi utakuwa unafahamu kabisa historia ya eneo hili, kwa sababu darasani pia tunasoma. Na niko hapa ukitizama nyuma yangu maneno yaliyoandikwa Ngorongoro Conservation Area Authority Kimondo Museum, na tafsiri yake ikisema mamlaka ya hifadhi Ngorongoro nchini Tanzania. Na hii sehemu ni sehemu ambayo watu wengi wamekuwa wakifika. Ni maeneo mawili tu kwa hapa nchi ya Tanzania ambayo kunapatikana kivutio cha namna hii, yaani Kimondo Maswa huko Shinyanga na hapa mkoani Songwe eneo la Mbozi. Tuna mambo mengi sana ya kukufahamisha ambayo tutatakiwa kufahamu kupitia Baharia Online TV. Kwa historia tu, ilikuwaje, ilipatikana vipi na ilikuwa mwaka gani hifadhi hii rasmi ilianza kutambulika baada ya Kimondo kuonekana kiko eneo hili? Fuatana nasi. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera iko Fadhili Ngailo. Baharia TV tutakujuza mengi. Fuatana nasi. Mtazamaji, tour guide wetu ni huyu na mwongozaji wetu ni huyu. Mambo vipi?
Safi.
Habari ya hapa?
Salama kabisa.
Majina yako?
Kwa majina naitwa Hamenya Bulegea.
Okay.
Ni
Ndiye mwongozaji. Okay.
Ndio.
Kitaalamu mnaitwaje?
Kitaalamu tunaitwa tour guide.
Okay. Aha, sawa sawa. Eneo lenyewe ni lipi hapa?
Eneo lenyewe ndio tunaelekea kwa huku.
Okay.
Tunashuka ngazi hizi tunaenda.
Ni eneo ambalo linatembelewa na watu wengi.
Linatembelewa na watu wengi kama mlivyoona. Mmekuta hapa kuna gari tatu mbili. Zote watu wana wageni wamekuja kuangalia zaidi watalii wa ndani. Kwa watalii wa nje kiwango au namba ya watalii wa nje ya nchi huwa ni wachache kwa mwezi kidogo. Nahisi kwa ndani ya mwezi huu hatujaona hata mmoja mtalii ambaye ni wa nje.
Sababu nini?
Sababu inaweza kuwa changamoto kubwa ni ambayo inatusumbua kidunia ambayo ni hii COVID. Na saizi kama unavyoona ugonjwa mwingine umelipuka unaitwa Omicron. Nao inaendelea kusumbua ulimwengu ambao kwa namna moja hadi nyingine utalii unakuwa unazorota. Watalii wa nje unakuta hawezi kuja kwa namna moja hadi nyingine, kwa hivyo
Kwa ni tofauti na rate ya zamani kwa sasa hivi.
Kwa sasa hivi kwa kweli ni tofauti kabisa ndani ya miaka hii miwili. Kiwango cha watalii ambao wanakuja wa nje ya nchi kuja kuangalia kimondo chetu cha Mbozi ni wachache mno ukilinganisha na miaka hiyo iliyopita kabla ya ugonjwa kulipuka.
Kwa hiyo watalii wa ndani na wenyewe wanajitahidi, lakini wamepata elimu.
Wanajitahidi, yani wanavyokuja wanapewa elimu. Elimu ambayo tunatoa kwamba historia ya kimondo, namna kilivyoonekana na namna kilivyoendelea kuhifadhiwa na mpaka dakika hii kipo. Tukiangalia na namna vimondo vinaitweje au vimondo ni nini na pia vinapatikana wapi. Lakini tukiangalia zaidi kwamba ni sifa gani ya kimondo chetu iliyonacho.
Okay. Kwa hiyo sasa hivi unaweza ukatuonyesha na kutuelezea zaidi kuhusiana na kimondo? Okay.
Kwa historia ya kimondo chetu, kwa namna kilivyoonekana na namna mpaka sasa hizi kinaendelea kuwepo, ni kwa namna gani tunaitoa kwa namna hii kwamba historia, mtu wa kwanza aliyekiona kimondo chetu hiki cha Mbozi ni mhunzi, alikuwa anaitwa Mzee Halele. Alikiona miaka ambayo hatujaambiwa kwamba alikiona, sababu tunapewa kama story. Alikiona ilikuwa ni eneo la juu tu, kama mnavyoona kilikuwa kimefukia chini ya ardhi. Alivyokiona alitumia kugonga gonga wakati wa harakati zake za kutafuta udongo, chuma, material kwa ajili ya kuendelea kufanyia kazi yake ya kufua vyuma. Sasa alipokiona akaanza kufanyia shughuli zake hapa, kwa sababu aliona ni kitu ambacho kinaweza kumsaidia. Kwanza akiweka kitu atagongea vizuri, sababu ni chuma. Aliona ni chuma ambacho kinaweza kumsaidia kwa namna moja hadi nyingine, kwa sababu anapochukua chuma anakigongea, kishachemka inakuwa ni rahisi, kwa sababu ni kitu ambacho ni kigumu. Sasa alipoendelea kufanya shughuli zake alifanikiwa kuona Alifanikiwa kukata kipande kidogo ambacho ndio hiki hapa. Alipokata kipande hiki akatengeneza shoka, ile shoka akampelekea chifu wa maeneo haya ambaye alikuwa anaitwa Chifu Mwamengo. Chifu alipoliona ile shoka akaliona ni shoka la tofauti na mashoka ambayo yote alishapewa. Sasa kwa nini yule mhunzi alitengeneza shoka ampelekea chifu? Alimpelekea kwa namna ya kwamba amuoneshe eneo au himaya yao ina mali ambayo haipatikani maeneo mengine kulingana na mawasiliano ya wahunzi wenzake. Sasa chifu akasema naomba uende kanionyeshe material uliyotumia kutengenezea ile shoka. Chifu akaletwa maeneo haya. Kuletwa maeneo haya, naye chifu akawa kidogo na mtazamo wa mbali kwa ajili ya vizazi vijavyo. Akasema sasa eneo hili natakiwa tulihifadhi, ile eneo swala la shughuli zako zile sitisha, natakiwa tufanyie hapa matambiko kwa ajili ya kuendelea kukihifadhi. Sasa walipoendelea kufanyia matambiko, matambiko yakaendelea. Kuna shimo kwa mbele huku kwa kule nyuma ile hichi kimondo ndio shimo zaidi ambalo lilikuwa linatumika zaidi kwenye matambiko. Ili hapa shimo kama mnavyoliona, ili hapa shimo ndio lilikuwa linatumika zaidi kwenye matambiko. Sasa wakati matambiko yanaendelea hapa, watu wa jamii ya hapa walikuwa wanaamini kabisa kwamba hichi kimondo kinawasaidia kwa namna moja hadi nyingine. Maji yalipokuwa yanadondoka ya mvua, achana na maji ya kuweka kama unaenda kuchota maeneo unaweka, hapana, ni ya mvua ndio ambayo walikuwa wanaamini kwamba ukiyachukua yanakuwa yanaondoa mikosi. Na mpaka dakika hii baadhi ya watu hata wafanyabiashara huwa wanakuja wanachota wanaenda kufanyia mambo yao. Lakini ukiachana na hapo, shughuli ambazo zinafanyika hapa, watu wengi kimondo hiki kawa kinawasaidia kwa namna moja hadi nyingine, na mpaka dakika hii watu sio maji tu, watu huwa wanakuja kuendelea kuabudu hapa. Na kama unavyoona kimondo chetu hiki, ndio maana kulingana na hao matambiko yote yaliyofanyika miaka hiyo, na ndio maana unaweza kuendelea kukiona hapa. Mzungu mmoja aliyekuwa anaitwa William Herman Nott mwaka 1930 alikuwa ni mtaalamu wa miamba wa maeneo wa miamba aliyokuja kutafiti au kusurvey miamba ya nyanda za juu kusini. Alipofika Mbozi wakati anatafuta miamba au ana survey miamba, ndo akaja akafanikiwa kuoneshwa hichi kitu. Alioneshwa na mkazi wa hapa, kwa sababu ndani ya jamii ya Yesu kosa watu wasaliti. Msaliti mmoja akaja akamuonesha, na alimuonesha akiwa kwa mbali, akamwambia kile pale. Ndo akaja hadi hapa, kwa sababu ni mtaalamu, ni mtaalamu wa miamba. Yeye alisema huu sio mwamba, akatambua moja kwa moja ya kwamba hichi ni kimondo. Ndio akaanzia kukiandikia maandishi. Na aliandika maandishi kwa sababu yeye alikuwa sio mtafiti, alikuwa ni surveyor. Sasa alikiandikia maandishi kwa ajili ya kuendelea kukifanyia tafiti, kwa ajili ya kuomba ruhusa kuja kuendelea kufanya tafiti. Sasa ruhusa naiomba hapa, naiomba kwenye utawala wa wilaya ya Mbozi ya kikoloni ya Mwingereza. Sasa alipoomba akaja akapewa, alipopewa alikuja kupewa na wataalamu wanne, ndio akaja kuendelea kufanya tafiti hapa. Na unaweza kuona walijaribu kuchimba eneo hili watambue kwamba je, kinaendelea kushuka chini au la. Kama ni mwamba utambulike, kwa sababu kama ni mwamba una asili ya kutembea huwa una stream yake. Sasa walivyochimba wakaja kafanikiwa, wakaona kweli hichi ni kimondo, wakaja wakafanikiwa wakakata kipande hiki hapa kwa hapa mbele. Walikata kipande hiki hapa, hichi hapa mbele walikikata baada ya kumaliza kuchimba kutambua kwamba hichi ni kitu gani, na baada ya kuchimba eneo lote kutambua kwamba hakiendelei kushuka chini, kiko kwa juu juu. Walikata hicho kipande kama sample. Hii sample ikapelekwa maabara Uingereza, ndio akaja akatambua kwamba hichi kweli ni kimondo na ni kimondo cha madini aina ya chuma. Kimondo hiki wakatambua kina aina madini aina tano, kina chuma asilimia 90.45, kina nikeli asilimia 8.69, kina kopa, kina sulfur na phosphorus. Sasa kupitia hii sample au hichi kipande kilichochukuliwa, wakaja wakatambua kimondo chetu kina uzito wa tani 12. Sasa uzito wa tani 12 watambueje? Kupitia hesabu za density kwa volume over mass.
Wakuja wakatambua kwamba kimondo chetu kina tani 12. Sasa kwa historia tunaweza kwa tuseme, niseme kama nimemaliza, twende kwamba ni vimondo vinaitweje. Baadhi ya wataalamu wameshindwa kutoa definition maalum kwamba kimondo ni nini, ila baadhi wamesema kwamba kimondo inasemekana ni mabaki wakati wa uumbaji wa sayari. Sasa vimondo kama vimondo vinapatikana wapi? Vimondo vinapatikana katikati ya sayari ya 5 na ya 4, Jupiter na Mars, ambavyo wanasayansi wameshindwa kuvitemu kwa sababu navyo vinazunguka jua kama sayari zingine. Wakati vinazunguka huwa vinagongana. Vinapogongana huwa vinapasuana, huwa vinakosa mwelekeo. Sasa huwa vinadondoka. Vinavyodondoka vinadondoka kwenye sayari ambayo ipo karibu, sehemu ambayo vilipasuana. Kwa mfano, vinaweza kudondokea Mars, Jupiter au duniani au sayari zingine, kwa sababu kulingana na ule ukaribu uliopo wakati wa mzunguko. Sasa kwa duniani vinadondoka maeneo gani? Zaidi vinapenda kudondoka maeneo ya baharini na maeneo ya misitu minene. Kwa nini vinapenda kudondokea maeneo haya? Kwa sababu wakati vinashuka, vikishafika maeneo fulani huwa vinavutwa na nguvu mvutano. Sasa maeneo ya baharini na misitu minene ni maeneo ambayo yana nguvu mvutano kubwa ambayo inavivuta vimondo. Na wakati vinashuka huwa vinayeyuka na huwa vinaungua, kwa sababu huwa vinakutana na hali ya hewa tofauti ambayo havijazoea. Sasa kikishafika duniani, kikisha poa kabisa, huwa kinabaki katika hali yake kawaida, kwa sababu kinakuwa kimeshazoea hali ya duniani tayari na mpaka kinafika hapa. Na kikishafika eneo la duniani huwa kipungui kilo wala zito wala kibadiliki. Kama mnavyoona kimondo chetu hiki, unaweza kuona, ndio maana unaweza kuona hakina shape maalum, kwa sababu wakati kinakuja kinaungua. Na eneo hili sio kama hivi vishimo shimo vyote, sio kwamba sisi ndo tulichonga, hapana. Wakati kinakuja huwa kinakuja kinaungua ungua. Sasa wakati kinaungua ndio sababu huwa kinafika hakina shape maalum. Sasa sifa ya kimondo chetu cha Mbozi. Kimondo chetu cha Mbozi kina sifa ya kusafirisha sauti katikati. Inasafirisha sauti, unaweza kudhani ya kwamba kuna shimo katikati, lakini hakuna uwazi wowote. Zaidi zaidi ni kulingana kwamba madini ya chuma yana uwezo wa kusafirisha sauti. Yanaposafirisha sauti unaweza kudhani kabisa katikati kuna uwazi, lakini hakuna uwazi wa aina yoyote ile kabisa. Kimondo chetu sifa nyingine, hakichemki wakati wa jua, wakati wa mvua. Sio kwamba kinakuwa cha baridi, kinakuwa hali ile ya kawaida ile ile, hakibadilishwi na hali ya aina yoyote ile. Kwa hata kama ukija ukigusa hali iliyopo, hata mvua yenyewe utaikuta hivi, hata kama jua linawaka utaikuta hivi hivi. Sasa kimondo chetu hiki cha Mbozi kina faida zipi? Kimondo chetu faida ya kwanza kwamba kinaingiza pato la taifa. Pia kimondo chetu watu wanakuja kwa niaba ya kufurahi na kujaribu kudhibitisha kitu ambacho alikuwa anafikiria kama imagination kichwani kwamba kimondo ni kitu cha design gani, kwa sababu watu wengi wanaokuja hapa, wao wanaokuja kututembelea hapa huwa wanadhani kimondo ni kama bwawa kubwa. Kila wanapokuja hapa wanashangaa ni kitu, mbona ni kitu cha kawaida, lakini sio kitu cha kawaida, ni kitu ambacho ni cha kipekee, kimetoka nje ya dunia mpaka kinafika hapa na kinaonyesha tu ni upekee, na ndio maana kimejaribu kufanyiwa miundombinu ya tofauti kiweze kuvutia kama miongoni mwa kitu cha utalii. Sasa je, kimondo chetu kinakumbwa na hali ya design gani? Kama mnavyokiona kiko exposed, kipo wazi, kinapigwa na jua, kinapigwa na mvua. Kwa hiyo bado kinaendelea, sio kitabaki katika hali yake ya kawaida kwa miaka mingi, hapana. Lazima kitaendelea tu kuharibika, kwa sababu hiyo ni changamoto ambayo kinakumbana nayo. Lakini bado unaweza kuona baadhi ya watu huwa wanahitaji kuchukua vipande kwa ajili ya kwenda kufanyia mambo yao, sababu ni kitu ambacho kiko kimetoka nje ya ulimwengu. Watu wanakuwa wana imani zao. Sasa wakiwa wanakuja wanamega mega kidogo kidogo ndo wanakiharibu. Ila kwa sasa hivi tumesitisha huo mchakato, mtu hawezi kuruhusiwa kuchukua kabisa hata kipande hata kidogo kwa mambo yake kabisa. Kwa miti, kwa namna gani tumeinemu hii miti? Ni kwa namna kwamba tuongeze mtu asifike anaona kimondo, atambue miti ambayo inatuzunguka.
Na atambue ni miti aina gani mkoa wa Songwe umejaliwa na ni miti aina gani ipo mingi ya asili. Kwa hiyo ndio maana tunaweza kuweka jina la kitaalamu na jina la watu wa hapa. Mfano mzuri, unaona huo mti unaitwa ni mikusu, ila jina la kitaalamu lipo pale ni matunda, lakini kwa maeneo mengine wanaita jina lingine, lakini kwa kabila la watu wa hapa wanaita mikusu. Lakini kwa namna gani watu watambue kwamba miti ambayo inapatikana hapa inaitweje? Sababu kila baadhi ya maeneo yana majina yake kwa kabila lake. Lengo na dhumuni kubwa la kufanya hivyo ni kufanya kwa sababu kimondo kama kimondo sio kama kinajitosheleza kiutalii. Mtu anatakiwa aje enjoy, ajisikie amani, afanyeje. Na ndio maana kuona tumeanza na miti kwanza, project zingine bado zinaendelea. Kama mmeona pale imeandikwa Kimondo Museum. Lengo na dhumuni kubwa ni kwamba tuweze panua wigo mpana wa utalii ndani ya mkoa wa Songwe. Ile museum au makumbusho ile tutajaribu kuonesha historia au tamaduni wa mkoa wa Songwe. Mkoa wa Songwe una vitu gani? Utamaduni zao ni zipi? Vyakula wanavyotumia ni vipi? Vyombo wanavyovitumia ni vipi? Wakati wa kupata utawala wao wa kichifu, sababu mkoa wa Songwe bado una utawala wa kichifu kama bado hamjatambua, lakini bado utawala upo na bado tuna uhuru, lakini kuna utawala huo. Japokuwa hauna nguvu sana, lakini upo, lakini bado watu wanaheshimu.
Tuje kwenye uhusiano wa Ngorongoro na Arusha.
Kwa nini Ngorongoro? Kwa nini kituo kinasimamiwa na Ngorongoro? Kwa sababu kubwa ya kusimamiwa na Ngorongoro, ilipofika mwaka 2018 vilikuwepo vituo 20 ambavyo vilikuwa vinasimamiwa na idara ya mambo kale. Idara ya mambo kale ni miongoni mwa organization au taasisi ambayo inasimamia utalii ambao unapatikana nchini. Ni taasisi miongoni mwa taasisi. Taasisi zipo nyingi. Sasa taasisi nne ambazo ni giant, ambao kuna Ngorongoro, kuna TANAPA, TFS na TAWA, ni taasisi ambazo zina nguvu kifedha, kila kitu. Kila kitu. Sasa namna mnavyoona, kwa nini walipewa kituo hiki? Kilikuwa ni miongoni mwa vituo 20 ambavyo kwa visimamii vizuri kulingana idara ya mambo kale ilikuwa haina uwezo wa kifedha. Sababu idara ya mambo kale ilikuwa inasimamiwa na zaidi na halmashauri. Unaona? Sasa Kimondo cha Mbozi ilipewa mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro kwa sababu hiyo, baada ya bunge kukaa kutambua je ni vituo gani viendelezwe na vituo gani vigawiwe. Ngorongoro ilipewa hichi kituo kwa sababu ina mradi wa Geopark project. Ni mradi wa kuangalia utalii wa miamba. Ni utalii wa miamba. Sasa ndio maana unaweza kuona ilipewa hiki kituo hiki cha Mbozi, ilipewa na Amboni, ikapewa Olduvai, ikapewa Engasero, ikapewa na Engaruka na pia na Laetoli. Hivyo ni vituo ambavyo ilipewa Ngorongoro kama Ngorongoro. Kwa hiyo ndio shift iko kwa namna hiyo.
Mtazamaji, umejifunza mambo mengi na umeona mambo mengi kutoka kwa mwongozaji wetu tour guide ambaye alikuwa anatueleza hapa historia ya kimondo hiki cha hapa Mbozi. Lakini kabla hatukuhitimisha, nikupitishe katika yale maandishi yanaonekana katika usawa wa nyuma ya hiki kimondo ama nyuma yangu unayenitazama sasa hivi. Kimondo hiki cha Mbozi ni imeandikwa kimondo hiki kinakadiriwa kuwa na uzito wa tani 12 na ukubwa wa kimo cha mita 1.22, upana wa mita 1.63, pamoja na urefu wa mita 3.30. Ni miongoni mwa vimondo vizito 10 vinavyopatikana duniani na ni cha pili kwa ukubwa barani Afrika. Lakini inasemekana kuwa kimondo hiki kilidondoka maelfu ya miaka iliyopita, ambapo Mwafrika wa kwanza kukiona aliitwa Mzee Harele Mnyiha Mhunzi aliyekuwa katika harakati za kutafuta chuma. Baadaye kiliwekwa kwenye maandishi na mzungu aliyeitwa William H. Nott mwaka 1930. Lakini mahali kilipo kimondo hiki kinapatikana kwenye mteremko wa kusini magharibi mwa milima ya Marengi, longitude nyuzi 9 nchi 6 maneti 25, kusini longitude nyuzi 33 nchi 6 maneti 00. Kaskazini kipo kwenye umbali wa maili 44, kilomita 70 kutoka Mbeya. Na hii ndio maandishi ambayo yanaonekana kwa nyuma, lakini muundo kimondo hiki ni cha asili na kina asili ya madini yafuatayo: chuma asilimia 90.4, nika asilimia 8.69, lakini pia kopa asilimia 0.66, wakati salfa ni asilimia 0.001 na phosphorus ni asilimia 0.11. Haya ndio maandishi ambayo yanaonekana nyuma yangu hapa, mtazamaji. Naamini utakuwa umejifunza mambo mengi sana kupitia historia ya kimondo hiki kinachopatikana hapa katika wilaya ya Mbozi, mkoa wa Songwe. Ni mkoa mpya ambao una kivutio hiki cha asili zaidi. Asante sana kuendelea kutufuatilia Baharia Online TV. Endelea kutufuatilia, tuna mambo mengi sana kuendelea kukufafanulia, kukujuza na kukuonyesha vivutio vyote vilivyopo hapa nchini Tanzania. Jina langu naitwa Baraka Mwakabungu, nyuma ya kamera yuko Fadhili Ngailo. Asante, endelea kutufuatilia.